Yaani nyumba ya mume mmoja, wake wawili wanazungukana, baba mmoja afanye kazi, anakuchezesha tu. Mtoto huyu ambaye anapika chakula hali alikuwa na akili kuliko wa pili kule, kichwa chake kilikuwa hamna kitu. Akamwambia kuna shida mwanangu, subiri. Akamwambia bebe karatasi, amwambie yule mtoto wa nyumba ya pili wa upande wa pili kwamba muulize 2 kujumlisha 2 ni ngapi? Yule binti akasema 2 kujumlisha 2 ni ngapi? Ni 4. Aliposema tu 4, akamwambia sema tena 2 kujumlisha 2 ni ngapi? Tayari vimepotea. Vimehamia. Yaani mtu anahamisha mpaka ufahamu wa mtu. Kwenda shuleni yule alikuwa anashika 0 ndio anaongoza darasani, ambaye alikuwa kichwa chake hamna kitu. Huyu aliyekuwa anaongoza akawa ndio chini. Kuna watu wengine wanaonekana ya kwamba ni mtu wa chini, kumbe kuna watu wamebadilisha namba. Lakini Bwana akairudisha namba yako kwa jina la Yesu. Kila waliochezea namba kwenye familia yako, Bwana akaingilia kati jioni ya leo. Maana Biblia inasema ya kwamba watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Waliochezea akili yako hawatakushinda. Waliochezea watoto wako hawatakushinda. Haleluya! Bwana asifiwe. Amekuja kanisani analia, anasema hii sikubaliane nayo. Nikamwambia hata mimi sikubaliane nayo. Tunaipiga hiyo kwa jina la Yesu. Huyu aliyekupiga tunampiga. Kila silaha walioitumia tunaigeuza kwake. Baada ya maombi, siku ya pili tu, siku ya tatu, mama yule alihama. Na shuleni pia katoto kalihamishwa pia. Kalienda huko sema anakoishi yule mama. Kale katoto kake kakarudi namba ile ile. Kumbe watu wanacheza mpaka fahamu za watu wanachezea. Wewe unaweza kuona mume wako anakuchanganya, kumbe kuna watu nyuma yao wanakumchanganya mume wako. Hao waliopiga mume wako, acha Mungu awapige jioni ya leo. Waliopiga wazao wako, Mungu akawapige jioni ya leo. Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Kuna watu wanapiga biashara za watu. Kuna watu wanapiga maisha mtu. Soma mstari wa fuata unasemaje? Mstari wa fuata unasemaje?
Jeshi lijapojipanga kupigana nami,
Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa.
moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea,
Vita vijaponitokea,
hata hapo nitatumaini.
hata hapo nitatumaini.
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo
Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolifuata, nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu,
litafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kuyatafakari hekaluni mwake.
niutazame uzuri wa Bwana na kuyatafakari hekaluni mwake.
Mradi atanistiri
Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya.
bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake.
Bwana asifiwe. Hiyo hali ulionayo anayeweza kukustiri sio baba yako wala mama yako. Mambo mengine hata mama yako yamemshinda. Anayeweza kukustiri ni huyu Mungu tunayehubiri habari zake. Yeye anaweza kuisitiri familia yako inayoaibika. Yeye anaweza kuisitiri biashara yako inaenda mrama. Biblia inasema ya kwamba ili mradi atanisitiri na mabaya, Mungu akakusitiri na mabaya mwaka huu yaliyokuwa yanakufuata miaka yote, huyu Bwana akakusitiri usiku wa leo, yasionekane kwenye miezi yote iliyobakia, hii miezi 11 iliyo mbele yako, huyu Bwana akakusitiri. Haleluya! Bwana asifiwe. Mungu akakusitiri nyumba yako yote. Mungu akaisitiri kazi ya mikono yako. Bwana asifiwe. Tunahitaji stara ya Mungu kwenye familia zetu hizi. Kama Mungu hajakustiri, huwezi kuwa na ushindi wowote. Bwana asifiwe. Haleluya. Ile 28 22 kitabu cha Isaya 28 22, tuna sura kama mbili tunamaliza.
Isaya 28:22. Basi sasa msiwaze watu wenye kudharau.
Rudia tena huo mstari tafadhali.
Basi sasa msiwe watu wenye kudharau,
Bali sasa msiwe watu wenye kudharau,
vifungo vyenu visije vikakazwa.
vifungo vyenu visije vikakazwa.
Maana nimesikia kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usidharau, vifungo vyako visije vikakazwa. Kuna mambo mengine Mungu anakuambia ili ujue. Unapoomba unaombaje? Ukidharau hayo mambo, vifungo vinakazwa. Watu wanazidi kucheza na watoto wako, watu wanazidi kucheza na familia yako. Lakini usiku wa leo unaposikia hili neno usidharau, lifanyie kazi. Kila adui Waliochezea maisha yako akapigwa kwa jina la Yesu. Kila waliochezea uzao wako akapigwa kwa jina la Yesu. Ili vifungo vyako visikazwe. Haleluya. Bwana asifiwe. 52 inasemaje? Sura ya 52 kitabu cha Isaya.
52 mstari.
Anza tu ule mstari unaofuata. Wa kwanza.
Amka, amka, jivike nguvu zako, ee Sayuni.
Amka, amka. Jivike nguvu zako. Tingisha jirani yako mwambie jivike nguvu zako. Haya mambo huwezi kuyashinda ukiwa umeendelea kukaa unalia. Unapoendelea kukaa unalia, wenzio wanafurahia. Wanahitaji mtu anayeinuka. Leo ni siku yako ya kuinuka, sio siku ya kukaa na kulia tena. Umeinama miaka yote iliyopita, lakini leo ni siku yako ya kuinuka. Jikungutie mavumbi yako. Binti Sayuni, mtu wa Mungu, jikungutie mavumbi yako leo hii kwa jina la Yesu. Mavumbi ya umaskini yakungute leo leo. Haleluya. Tingisha watu wawili watatu ambao jikungute mavumbi yako leo hii. Kila maroho yaliyowekwa na waganga yakungute leo. Kama walikuona wewe maskini, jikungute leo. Waliyekuona hutafanikiwa, jikungute leo. Waliyekuona hutaolewa, kung'uta hayo mavumbi. Waliosema hutajenga, kung'uta hayo mavumbi. Waliosema hutafanikiwa, kung'uta hayo mavumbi kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Ni siku ya kuinuka. Kukaa na kulia haitakusaidia.
Jivike mavazi yako mazuri.
Jivike mavazi yako mazuri. Tingisha jirani yako, kajivike na mavazi yako mazuri mpendwa. Usiingiwe na roho ya kujikataa. Kama ulikataliwa mwaka jana, mwaka huu katafute kwenye begi yako yale mavazi yako mazuri ukajivalie. Jumapili chagua uchaguzi wa nguo yako iliyo inayokupendeza, jivalie kwa raha zako. Kila mavumbi jikungutie, ile roho ya kujikataa ikatae kwa jina la Yesu. Kujikataa ni kubaya. Unaweza kuwa na nguo nzuri uivai, lakini leo unakunguta hayo mavumbi, unatafuta kwenye begi ile nguo yako inayokupendeza, utaivae hiyo nguo kwa jina la Yesu. Waliyekukataa waambie nimejikubali mwenyewe. Hata kama walikukataa, anza kusema nimejikubali mwenyewe. Ile roho ya kujikataa uikungute kwenye maombi usiku wa leo. Unaikataa roho ya kujikataa, haina uwezo juu yako. Kabla ya watu wengine hawajakukubali, jikubali wewe mwenyewe usiku wa leo. Kabla mwaka haujakukubali, jikubali mwenyewe. Uambie mwaka huu ni mwaka wa kwangu. Ndio mwaka wenyewe ndio huu. Mwaka wa kupanda ndege kama sijawahi ndio huu. Mwaka wa kuanza ujenzi kama sijawahi kujenga ndio huu. Mwaka wa kulala mahali pazuri ndio huu. Mwaka wa kula vyakula vizuri vitamu. Sema amen. Uambie mwaka mwenye mwaka wake nimefika. Sura ya 6 kitabu cha Isaya utasoma kwa wakati wako. Biblia inasema mwaka ule alipokufa mfalme Uzia. Kumbe kuna mwaka Uzia alikufa na huo huo mwaka Isaya naye akainuka. Kumbe kuna watu wataondoka, kuna watu wengine wataingia mahali pao. Kumbe kuna mchawi ataondolewa na kuna mwenye haki ataingia kwenye hiyo cheo. Shangilia Bwana, sema amen. Wakati Uzia anakufa, kuna watu wanainuliwa tena leo hii. Sema amen. Sema amen. Mwambie jirani yako ule wimbo ombea adui yako weke kando. Leo hii ondoa adui yako ili ukae mahali pako. Sema amen. Watu wa Mungu, ili ombea adui yako ili ukifanikiwa ajionee mwenyewe. Wewe mwenzio ana mpango wa muondoe kabla hujajenga. Sasa wewe akifanikiwa atajionea mwenyewe wapi? Kwenye makaburi. Mwambie jirani yako acha kujibu vya kitoto. Uzia alikuwa anataka Isaya afe. Sasa naanza kumwambia Baba Mungu kwa rehema, msaidie huyu Uzia, muongezee na mwaka mwingine. Watu wa Mungu, kuna watu wengine inabidi uombe Baba Mungu wa rehema, mapenzi yako yatimizwe. Sema amen. Maana kuna watu kuokoka waokoki ni shida. Wanawake wanakukalia tu tumboni kila wakati. Wewe utabaki unajaa gesi mpaka lini? Fika wakati tangaza mwaka kuja gesi ulishapita. Huu mwaka ananikalia tumboni halali yake kwa jina la Yesu. Akatangulie. Sema amen. Sema amen. Sikiza. Mpaka Biblia inaposema usimwache mwanamke mchawi kuishi, Mungu alishaangalia kwa mapana na marefu.
Alishaona jamani, nuksi hawa hawawezi kuacha mwenye haki kuishi. Ndio maana akamwambia usiache mwanamke mchawi kuishi. Mungu mwenyewe alishapiga mahesabu kwa haraka ili kupata majibu. Piga mahesabu pata majibu usiku wa leo. Kuna wengine lazima tuwatangulize mwaka wasimalize, ili wapenye kirahisi kwa jina la Yesu. Wewe umekaa kanisani unasema umekukalia kwenye mabega. Unashangaa unapiga usingizi kanisani. Mwaka mzima umelala. Unasema nenda kanisani, mpaka sema ukiulizwa alisema nini? Sema kumbe jamaa walikukalia. Upati kitu chochote. Umebakia 0 plus 0. Sasa mtu kama huyu ni lazima umwambie Mungu ashughulike naye. Ndio maana saa nyingine Mungu anasema mtu akiwagusa nyinyi amegusa mboni ya jicho lako. Na akigusa mboni la jicho la mtu cha mtema kuni atakiona. Na mwaka huu kitaeleweka kwa jina la Yesu. Wanaigusa jina lako kitaeleweka. Wanaigusa nyota yako kitaeleweka. Wanaigusa kazi yako kitaeleweka. Wanaigusa shamba lako kitaeleweka. Wanaigusa maisha yako kitaeleweka. Haleluya! Bwana asifiwe. Mstari wa unasemaje? Tuna mistari michache hapa tufanye maombi. Inasemaje?
Mstari wa 6. Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu.
Kwa hiyo watu wangu watalijua jina langu.
Jina langu. Kwa hiyo watajua siku ile ya kuwa mimi ndiye ninenaye.
Mimi ndiye ninenaye.
Tazama ni mimi.
Tazama ni mimi.
Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima
Jinsi ilivyo mizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, sio habari mbaya.
miguu yake aletaye habari njema. Yeye
Kama ulikutana na habari mbaya mwaka mzima, leo hii una habari njema kwa jina la Yesu, ya kwamba hutabaki kama ulivyo tena. Tingisha jirani yako, mwambie nina habari njema kwa ajili yako. Waliyekukataa watakutafuta, waliefuta namba zako wataziulizia, ili mradi tu wawe sahihi wana wewe mwaka huu kwa jina la Yesu. Shangilia Bwana, sema amen. Hiyo kuna roho zingine ambazo za kukataliwa kwa kiwango kikubwa sana. Yeye unashangaa mtu tokea amekuchumbia ndio apigi tena simu na hataki kuonana na wewe. Hiyo unauliza nimekukosea nini kwani? Sasa huyu alikosea chochote. Hiyo ni bora asingetokea kuliko ni kukuweka kwenye wakati mgumu kama huu. Yaani tokea ametokea akakwambia ndio hivi, ndio vile, akala kona. Simu apokee. Ukikutana naye pande huo anapita pande nyingine. Unaonaje kamtihani kama hapo? Si unahitaji Mungu aingilie kati? Kama kuna mchawi alikuchezea hivyo, kuna haja kumwacha huyo? Si mwache Mungu ashughulike naye. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe. 51:22 inasemaje? Isaya hiyo.
51:22. Bwana, Bwana wako na Mungu wako
Bwana Mungu wako asema hivi,
awateteaye watu wake
awateteaye watu wake asema hivi, tazama, nimeondoa mikononi mwako kikombe cha kulevya.
asema hivi: tazama, nimeondoa mkononi mwako kikombe cha kulevya, kikombe cha kulevya levya.
Hebu sema kikombe cha kulevya levya kwenye mikono yangu Mungu kiondoe kwa jina la Yesu. Sema nakataa kulevya levya na wanadamu kwenye maisha yangu, kwa habari ya kipato cha maisha yako, kwa jina la Yesu. Yaani wewe unapata 100,000, matatizo yanapatikana ya milioni 5. Hii ni sawa hujapata hela tu. Unanielewa vizuri hapo? Hicho ni kikombe cha kulevya levya, yaani bakuli la kukuchanganya. Mungu aliondoe kwenye maombi ya usiku wa leo. Kila kinachochanganya kazi ya mikono yako, kinachochanganya biashara yako, Bwana ashughulike nacho usiku wa leo. Biblia inasema ya kwamba nimeliondoa hilo bakuli na hicho kikombe cha kulevya levya. Muulize jirani yako, ni mambo mangapi yamekulevya mwaka huu uliopita? Leo tunayaondoa mambo yaliyokuchanganya. Wewe unakutana mtu ameokoka barabarani anatembea peke yake, mimi nakwambia hili jua ni ukimuuliza unanena kwa lugha anasema nazungumzia ile habari ya jua. Wewe mtaalamu wa jua? Si ni kikombe hilo? Si ni bakuli hilo? Wewe unaanza kuzungumzia kitu ambacho hakikuhusu. Kuna watu wanakuchanganya mpaka huoni sababu ya kuishi. Unatembea barabarani unaongea peke yako.
Bakuli la kikombe cha hasira yangu
Bakuli la kikombe cha hasira yangu
hakitakinywea tena.
hautakinywea tena. Inua sauti yako, sema nakataa kukinywea hicho kikombe. Sema tena, kila kikombe ninachonyweshwa kwa sio sahihi kwenye maisha yangu, hicho kikombe nakikataa kwenye maombi ya leo. Una kikombe gani unachopitia? Hicho kikombe ambacho unanyweshwa, miaka inaondoka unanyweshwa tu, miezi inaondoka unanyweshwa. Hilo ni kikombe tunaliondoa kwenye mikono yako, na Biblia inasema ya kwamba nitakiondoa mikononi mwako leo. Angalia mikono yako, sema kwa jina la Yesu. Mikono sikia. Hilo ni kikombe kama nimekalia mikono hii, kuanzia leo huna uwezo kwa jina la Yesu. Yaani mtu mwingine anapata hela zote zinaishia hospitali. Hicho ni kikombe cha kukuchanganya kwa jina la Yesu. Yaani unapata hela zote zinaishia kwenda kuzika mwaka mzima, yaani unaenda kuzika, utafikiri wewe ni gari ya mazishi. Yaani miezi yote. Nafunga hiyo roho ya mauti kwenye nyumba yenu na ukoo wako kwa jina la Yesu. Sema amen. Sikiza, unaweza kusema mimi mwenyewe na familia yangu tuko salama. Kama unakufa wa kwenu wanayekuhusu na wewe utakuwa humo kwenye mchakato. Hiyo ni kikombe tunalifunga usiku wa leo kwa jina la Yesu. Sema nalifunga kwa damu ya Yesu. Kila ni kikombe la kunichanganya. Kwa sababu hiyo kikombe inaleta aina fulani, unakopa hela ambayo ulikuwa na mpango nayo. Unazima hela ambayo ulikuwa na mpango nayo. Na unasimama kinyume, unatangaza hilo ni kikombe kuanzia leo. Inua sauti yako, sema hilo ni kikombe kuanzia leo. Kwenye mikono yangu Mungu liondoe kwa jina la Yesu. Pesa za matumizi ya mateso na maumivu ninafuta kwenye mikono yangu. Pesa zinazokuja na kuishia kwenye kesi leo hii natangaza sina nazo kwa jina la Yesu. Kuna watu wanaenda shopping na hela zao, wewe unaenda mahakamani na hela yako. Yaani shopping yako ni mahakamani, sijui kesi ya kwako itafuata siku. Unalipa wakili. Pesa hiyo hiyo unaipata na yeye anapata. Wenzao wako bichi huko wanaogelea, wewe unashinda mahakamani. Umeona tofauti hiyo? Pesa ndiyo hiyo. Mwenzao ananunua gari, wewe unaenda kulipa wakili. Yaani wewe unatembea juu ya wakili, yeye anatembea juu ya gari. Sema amen. Mungu atusaidie. Mstari wa 3 unasemaje?
Nami nitakitia mikononi mwao
Nami nitakitia mikononi mwao wakutesao, waliokuambia nafsi yako inama tupate kupita, nawe uliufanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia kwa hao wapitao juu yake.
wakutesao, waliokuambia nafsi yako, inama tupate kupita. Nawe uliufanya mgongo wako kuwa kama nchi na kama njia kwa hao wapitao.
Oh my God. Tikisha jirani yako muulize, mwenzangu, hivi wewe ni mtu ama ni njia? Angalia na upande wa pili, mwambie mwenzangu, ni wewe ni mtu ama ni njia? Hujawahi kusikia zile mapepo ama majini yanamuita mtu ni kiti? Hujawahi kusikia? Yaani watu wanakuona wewe mtu, lakini majini anaita wewe ni kiti wangu. Hasa kwenye Biblia panasema walioiambia nafsi yako inama tupate kupita, na waliofanya mgongo wako kama nchi na kama njia ili wapate kupita juu yako. Kama kuna watu wanatumia nyota yako wataiachia leo kwa jina la Yesu. Waliokuwa wanapita kwenda kwenye kuolewa kupitia nyota yako watairudisha nyota yako leo. Waliochezea maisha yako watairudisha maisha yako leo. Tunawapiga waliokupiga kwa jina la Yesu. Waliocheza na jina lako wanalirudisha leo hii. Na Biblia inasema hilo ni kikombe, na hao litatiwa mikononi mwa hao waliokutesa. Yaani leo tunabadilisha tu, tunabadilisha tu, tunabadilisha tu. Kama nyumba yako hapo alikuwa waolewi, nyumba ya jirani walikuwa wanaolewa, tunabadilisha tu. Yaani ya kwako ndio inakuwa ya wanaolewa, ya kwao itakuwa ya wasiolewa. Yaani tuna change. Ni Mungu anasema na ni Biblia inasema ya kwamba nitalitia kwa hao wakutesao, walioiambia nafsi yako inama. Kutesa ni kwa zamu, Waswahili wanasema, na usiku wa leo ni kwa zamu kweli kweli, maana tunalo neno linalosema ya kwamba nitakitia mikononi mwao wakutesao, waliosema na nafsi yako usiolewe, hiyo nafsi yao yenyewe itabeba hilo ni kikombe kwa jina la Yesu. Magonjwa mengine ni ya kupangiwa na watu.
Bwana asifiwe. Sio vile jinsi ambavyo watu wanapanda magonjwa kwa watu. Wanapanda magonjwa kwa watu. Wanapanda magonjwa kwa watu. Wewe unabakia ni mtu wa magonjwa miezi yote. Mtu wa magonjwa miezi yote. Mtu wa magonjwa miezi yote. Lakini Mungu afanye kitu cha tofauti leo. Bwana asifiwe sana. Hizo roho za magonjwa alizozipanda ili wewe uinamishwe, ubakie unalia, leo Mungu akuinue. Kama ulilia miaka iliyopita, huu sio mwaka wa kulia tena. Kataa kulizwa tena na wachawi, kataa kulizwa na mapepo, kataa kulizwa na washirikina, kataa kulizwa na waliokuinamishwa. Leo unainuka kwa damu ya Yesu. Tangaza leo ninainuka kwa jina la Yesu. Sema leo ninainuka kwa jina la Yesu. Kila walioninamisha hawataniinamisha tena kwa jina la Yesu. Walioninamisha kwa maneno yao ya kichawi hayataniinamisha tena. Kuna watu wanaongea tu ili uiname na unainamishwa. Lakini leo Mungu anakwenda kuinua kwa jina la Yesu. Kama kichwa chako kiliinamishwa, Mungu anakiinua. Ninaona kuna watu wanainuliwa leo kwa jina la Yesu. Nilionyesha wiki mbili zilizopita, kuna watu wanazunguka hata kwenye hilo jengo linalojengwa, wanafanya mauzauza yao. Ninakwambia Mungu amenisaidia, nimeingia hapa kabla mwezi hujaisha. Na Mungu atafanya kitu kwa macho yako utaona. Wanaicheza na kitu Mungu amekianzisha, Mungu akafanya jambo la tofauti. Unajua kila mtu ana idara yake Mungu alimuitiaga. Kama wewe ni kikosi cha mizinga, baki kwenye kikosi cha mizinga. Na hiyo mimi mtaifanyia kazi sawa sawa. Maana pale Bwana aliniitia nitawafanyia kazi sawa sawa. Na lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Waliyecheza na kazi ya Bwana, huyu Bwana kafanya kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanacheza na mambo ya Mungu, lakini Mungu atacheza nao kuanzia usiku wa leo. Nasema Mungu atacheza nao kuanzia usiku wa leo. Ishara itaonekana kwa macho mwanadamu. Kama Bwana aishivyo, mtawaona kwa macho. Kama Mungu aishivyo. Mwezi wa pili hauwezi kuisha. Kama kuna mtu alizunguka akachezea hilo jengo ambalo watu wameachilia pesa zao kwa gharama kubwa, wakasema Mungu atumikiwe hapo, eti wao wanataka lishe njiani, litaisha njiani. Mungu atafungua milango ya pesa kila kona. Walioinua maneno ya kichawi ili kuyapanda. Sikiza maneno mengine Mungu alikuwa ananionyesha vile naachiliwa ni kwa namna ya uchawi. Mtu anaongea tu, unajua, lakini uchawi kwenye maneno ya kinywa. Bwana asifiwe. Isaya akasema katika kitabu kile cha sura ya 6, akasema ole wangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye midomo michafu, alafu nimekaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Ole wangu. Alishajua kinachofuata kwenye maisha yake, vile asipojisalimisha sawa sawa mbele za Mungu. Ndio maana akasema ole wangu, nimekaa kwenye wenye midomo michafu, na mimi mwenyewe midomo michafu ipo pia, na uso wangu umemwona Bwana. Sema amen. Mwangalie jirani yako, mwambie tunza mdomo, usije ukakaa mahali penye kichapo, kwa sababu ni mwezi balaa huu, utaondoka na watu wanaocheza na kazi ya Mungu. Sema amen. Mungu anafanya mahesabu yake na mahesabu yake yatatimia. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 mstari wa kwanza unasemaje? Wafalme wa Kwanza, tutafanya maombi baada ya kumaliza hapo. Naona tu tumesali nyingi tumetumia. Kuna jambo la kufanya, Mungu ananisisitiza, ndio tunaongeza huo mstari.
Wafalme wa Kwanza
sura ya 13 kuanzia mstari wa kwanza.
Biblia inasema
Biblia inasema
na tazama, akatoka mtu wa Mungu
na tazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana, Akafika Betheli.
kwa neno la Bwana, akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu,
Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu
afukize uvumba.
Afukize uvumba.
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atachinja makuhani
Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana, akasema, ee madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya
wa mahala pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu Itateketezwa juu yako.
Itateketezwa juu yako.
Akatoa ishara.
Akatoa ishara.
Siku ile ile.
Siku ile ile.
Akasema, hii ndiyo ishara.
Akasema, Hii ndiyo ishara Aliyoinena Bwana.
aliyoinena Bwana. Tazama madhabahu.
Tazama madhabahu Itapasuka.
itapasuka. Na majivu
Na majivu yaliyo juu yake Yatamwagika.
yaliyo juu yake yatamwagika. Ikawa mfalme Yeroboamu
Ikawa mfalme Yeroboamu aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu,
aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, alipopiga kelele juu ya madhabahu
alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli,
huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni, akasema, mkamateni.
alinyosha mkono wake pale madhabahuni, akasema, Kamateni. Mwambie jirani yako, hakuna atakayekukamata mwaka huu. Tingisha mtu mwingine, mwambie hakuna atakayekukamata mwaka huu. Kinachofanyika hapa kitakamatwa na waganga. Kinachofanyika hapa kitakamatwa na washirikina. Waliokukamata miaka yote hawatakukamata tena. Waliozoelea madhabahu acha wazoelee madhabahu. Waliokukamata miaka yote kiugonjwa ugonjwa hawatakamata tena mwili wako. Waliokamata maeneo ya kanisa kwa namna ya ushirikina hawatayakamata tena kwa jina la Yesu. Yeroboamu alinyosha mkono wake namna hiyo, mkamateni. Mkono wake ukakatika, ukanyauka hapo, akabakia hivi, akaanza kujichekesha mwenyewe. Mwambie safari hii watajichekesha wenyewe bila kuchekeshwa na mtu. Tikisha mtu mmoja, mwambie watajichekesha wenyewe. Unajua sometimes shida inakufanya mtu ucheke bila kuchekeshwa na mtu. Na safari hii wakikuona watajichekesha wenyewe, maana kununa vinuniki, ni bora wajichekeshe. Mtumishi wa Mungu. Mwanzo wakasema mkamateni, lakini mara hiyo wamegeuka, wakasema yeye mtu wa Mungu, tuombee kwa Bwana nirudishiwe mkono wangu. Kuna watakao kamatwa, kuna watakao kamatwa. Nasema kuna watakao kamatwa mwaka huu. Kuna watakao kamatwa, wale wanacheza na madhabahu ya Bwana, watakayekamatwa wapo. Haleluya. Sikiza, wachawi wana roho ya kinafiki. Wengi wanajifanya wanajichekesha kiuongo uongo, lakini safari kitaeleweka. Wajichekeshe ama walie, lakini kitaeleweka mwezi huu wa pili, na pigo la pili litatua kwa damu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mwambieni mtu wa Mungu aniombee. Biblia inasema yule mtu wa Mungu kutoka Yuda akamsihi Bwana, Mungu rudisha huu mkono wa jamaa. Mkono wako kabisa. Kweli huyu jamaa ni mtumishi wa Mungu. Yes. Kuna watu hawajui kama wewe ni mtu wa Mungu, lakini mwaka huu watajua ni mtu wa Mungu. Mtingishe jirani yako, mwambie kuna watu wanaelewa wewe upo upo tu hapa kanisani, lakini safari hii wataelewa hii madhabahu unayoishia ni madhabahu ya aina gani. Pale ofisini kwako kuna watu walikuwa wananyosha vidole. Hivyo vidole vyao wanasema tuone ndoa yake kama itafika mbali, watabakia hivyo. Wale wanasema tuone kama shamba hili atavuna, watabakia hivyo. Wanasema tuone kama atazaa, watabakia hivyo. Wanasema tuone kama atajenga, watabakia. Ndio sauti yako sema. Fanya tena kidole chako. Ndio mwaka huu kitaeleweka kwa jina la Yesu. Sema mwaka huu kitaeleweka kwa jina la Yesu. Mtingishe jirani yako, yoyote atakayenyosha kidole juu yako, mwaka huu mzigo ni wa kwake. Yoyote anaynyosha kidole juu ya uzao wako, mwaka huu mzigo ni wa kwake. Yoyote anaynyosha kidole kwenye shamba lako, huu mzigo ni wa kwake. Yoyote anaynyosha kidole kwenye nyota yako, huu mzigo ni wa kwake. Yoyote anaynyosha kidole kwenye nyumba yako kwa namna ya uchawi, huu mzigo ni wa kwake. Haleluya! Kuna watu wananyosha vidole.